Jifunze kukaa kimya, kwa sababu mara nyingine nguvu ya kweli iko kwenye ukimya kuliko kwenye maneno. Usipende kutoa ushauri kama hujaombwa. Hata kama unayo majibu, fahamu kwamba watu wanajua ni wapi wanaenda kutafuta msaada wao na walijua upo. Kwa hiyo kama hawajakutafuta, jiheshimu, kaa kimya. Na kama hujaombwa maoni, kaa kimya. Mtazamo wako ni wa kwako mwenyewe. Watu wanayaona mambo kwa namna ambayo wanataka wenyewe. Kwa hiyo mtazamo wako utakuwa unabadilisha namna ambayo wao wanayaona maisha yao. Na kama unaamini kwamba kuongea sana ni kitu kizuri, mbona kuna mambo yako siku zote umeyaweka siri na hauna mpango hata siku moja kumwambia mtu? Kwa hiyo kama ulivyokaa kimya kwenye siri zako, kaa hivyo hivyo kwenye mambo ya watu wengine. Hakikisha unakaa kimya kama hauna uhakika wa kitu gani useme. Ni bora kulinda heshima yako kwa kuonekana mjinga kuliko kuipoteza kwa neno moja tu la kijinga. Jifunze kukaa kimya pale ambapo humwamini anayekusikiliza. Silaha mbaya kuliko zote duniani ni pale ambapo maneno yako mwenyewe yatatumika kinyume na wewe. Huwezi kushindana na maneno yako yakisha kutoka. Na kama unaona unashindwa kufunga mdomo wako, chimba shimo. Ongea maneno yako yote kwenye shimo. Lifukie. Siku ukiyasikia kwingine, rudi kwenye shimo. Na ukiyakuta bado yako kwenye shimo, jiulize ni nani aliondoka na kopi ya yale maneno.